Pale ambapo patakuwa na ukweli, basi ukweli lazima usemwe. Baba Levo tumekuwa tukimzoea ama tukimfahamu kwamba yeye ni chawa ambaye amekuwa akisemea sana WCB ama akimsemea sana Diamond Platnumz kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya na matukio yake mbalimbali ambayo alikuwa anaendelea kufanya, lakini this time around bwana Baba Levo ameonekana kuzungumza ukweli wake wa moyoni na kusema kwamba bwana, imefika time sasa Harmonize apewe heshima yake kutokana na vile ambavyo ameendelea kufanya vizuri, kutokana na vile ambavyo anaendelea kufanya vizuri hasa katika tour yake hii ya Single Boy Tour, na kusema kwamba kujaza nchini Marekani bwana sio kitu kidogo, na amesema bwana tumpe Harmonize maua yake angali yuko hai, sio siku kesho na kesho kutwa hayupo tena. Watu ndipo ambapo wanasema bwana da, Harmonize alikuwa hivi, alikuwa vile, alifanya vizuri, aliwakilisha vizuri, wakati huo hayupo. Na imekuwa ni moja kati ya mambo ya nadra sana kuona upande fulani ukimtetea upande mwingine ambaye ni mpinzani. So tuone, tunaona kama vile Baba Levo anaanza kuwakataa WCB ama ni kweli amekubali miziki ya Harmonize, na anasema kwamba Harmonize ni kama maji, usipomnywa basi utamuoga, usipomuoga utamuoshia hata vyombo, utadekia, utafanya vitu vingine vyovyote. Maji ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, huwezi kuacha kuyakwepa, au sio bwana? So kwa hili ambalo amelizungumza Baba Levo, unalipa asilimia ngapi ama unalizungumziaje? Nataka nikisikia ukisema hapo katika comment section. Je, yuko sahihi ama anamlamba kisogo Harmonize? Nataka nisikie na wewe pia ukitoa maoni yako kuhusiana na hili ambalo Baba Levo amelianzisha kwamba kusema Harmonize ni bora kuliko msanii mwingine yoyote kwa sasa, kwa sababu ndiye ambaye ameshika chati na anaendelea kufanya vizuri pia katika chati za muziki ubongo na hata duniani, mara baada ya kuweza kuonekana kujaza huko nchini Marekani katika shows zake zote ambazo ameendelea kuzifanya katika world tour yake ya Single Boy Tour ambayo inazidi kuendelea kwa sasa, Harmonize akisifiwa na Baba Levo. Niambie kwenye comment section. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa karibu na sisi, asante sana kwa kuendelea kusubscribe. Usipitwe na matukio na habari zingine kemkem ndani ya Bongo.